Kendi, sasa umetoka Lare, uko hapa Nairobi. Mimi ile kitu nakuomba ni aje? Si utakuwa unaishi Juja Farm. Pale penye utaweka kazi, wacha kufanya hiyo kazi yako kama side hustle. Hiyo kazi yako uifanye na ujue Mungu hakujangi pahali penye pako na option. Mungu anakujaga pahali penye nini utulivu iko. So kama ni kibanda tutaweka Juja Farm ama pa ile kazi yenye tutaweka. Mimi ile kitu nakuomba ni kuvumilia kwa hiyo kazi, sababu watu wengi wanafikiria mtu ataweka kazi aomoke na siku ya kwanza. Hapana. Mimi hata nataka kukushauri wewe mwenye unaniangalia hapo ukiwa kwa biashara yako, wachana na side hustle. Side hustle zitakufanya uzeeke bila kuonyesha ni kitu gani yenye umefanya na maisha, sababu unaenda hapa unakopa loan, unaweka hii biashara, miaka 3 hiyo biashara inaisha, una tena unarudi square hii tena. Watu wengi hawawezi kumultitask. Wacha kuona Kariuki ati anafanya kazi tano mara moja, usikuje kukua kama Kariuki. Kariuki can multitask, na wewe Mungu hakukuumba ukuwe mtu mwenye unaweza multitask. So ile kitu nakuomba wewe mwenye umeweka kazi, wachana na side hustle. Side hustle zitakudrain sana, na wacha nikuambie hivyo vyenye unasema kazi zinashikiliana, ile kazi moja ndio inakulaga hii. Na sababu kwanza mnanunua sana matatu na taksi. Ati sasa wewe unaonekana, sababu unajua watu wa matatu hawalipishagwi fare. Unatoka unaambiwa sare huyo, na unajua ukifika kwa stage makanga wanakushangilia sana ati wewe ni master. Wacha nikwambie hizo matatu tulijaribu, tulienda nyumbani tukipiga nugu na mawe. Sasa wachana na hiyo kazi ya matatu. Hii side hustle ingine yenye imekushika ati unafanyaga side hustle ya kufuga kuku. Ati side hustle gani? Kufuga kuku. Ngai. Wacha nikwambie utafuga kuku, unaona kuku za nyama? Kendi, usiweke kuku za nyama. Wacha nikushauri. Hiyo pesa hata heri ukule. Ufuge kuku, zikuwe mzuri. Wacha ile siku ya kuchinja. Broker wa area hiyo wanaambia nanga wasikuje. Sasa zinapitisha na si zinakuwa kubwa, na kuku zikikuwa kubwa ni bei zinapunguzana. Anakwambia aje nitakuja kesho. Haya, anatuma watu kesho. Unajua wanakuja saa 7 ya usiku, wanaanza kuchinja kuku yako. Sasa wacha nikwambie kitu. Yeye ni mdosi anakuja saa 4 kuku zikimaliziwa, ati ndiye anakuja na pesa. Saa hiyo anakuja na ngiri 30 na kuku ni za ngiri 350. Anakwambia wewe shika hizi ulipe wafanyakazi, wacha kwanza niende niongee na huyu, hizi kuku napeleka kwa hoteli. Wacha nikwambie vyenye umepeleka kwa hoteli. Tubirigisi, unajua ile tubirigisi? Tuko na pali tunauza na hapa kwa mtaa na hapa nyuma. Hata hiyo pesa ya tubirigisi na tumaini hutaona, my friend, hutaona ati ni side hustle. Na venye ulijenga hiyo chupa ya kuku na pesa mingi, wacha ujinga. Unaona hapo kwa hiyo kibanda yako ya sukuma wiki, weka hapo kwa kibanda. Unaona kwa hiyo carpentry yako, weka hapo na uache kiherehere ya ambitions. Ambitions wala ndizo zinauza hata zinaua hata hii ka ambitions kidogo. Sijui nitakushauri mpaka lini, hata sitakushauri tena, hata hunilipagi. Kendi, hiyo ni advice utanilipa baadaye.
Thank you, thank you, sir. Thank you.